Mshangao. Naam, Jipu. Usumbufu wa Jipu sasa umefikia kikomo. Jipu liliwakera na kuwakosesha usingizi. Basi, siku ya kulichukua ili usaha utoke imefika. Wajua, Lonare, wewe ni mtu wa mafumbo mengi sana. Wakati mwingine huniwia vigumu kukuelewa. Utaelewa hivi punde. Sikiliza. Kesho tutapeleka habari za tisho la Waketwa kuvamiwa katika makazi yao kote nchini. Tutatumia vyombo vya habari ili taarifa zifike mbali na kwa haraka. Ninataka mipango ya barakala ile ivunjike kabla ya kuanza. Lonare alicheka na kuendelea. Viongozi hao wanakabiliwa na daro nyingi sana siku hizi. Hii ni kwa sababu hawana uhakika iwapo watu wanawapata au wanawafukuza uongozini. Mtemi sasa anakabiliwa na wimbo ambao hapendi na hadhi yake. Lonare kakangu, usikate kanzu kabla mwana hajazaliwa. Usiwe na uhakika kuwa mambo yako nywee. Jifunze kutokana na historia yako mwenyewe. Unaelewa sasa? Mangwasha alimtahadharisha. Yale anayonuia kuwafanyia watu wangu yatamtia nyongo. Lonare alitamka na kucheka. Kumbuka kijapo kiburi ndipo ijapo aibu ndugu. Fahamu pia kwamba mtu hujisifu anapovua libasi la kivita baada ya kushinda vita, si kujisifu anapovaa ili kumkabili adui. Mangwasha aliasa.
Mimi sijigambi ati kwa kuwa nitashinda vita, lakini fahamu kwamba lugha ya vitisho ni silaha kubwa ya wanasiasa kwa wapinzani wao. Lugha kama hiyo huweza kuangusha majabali na vigogo wa kisiasa, Lonare alieleza. Basi shirikiana na wenzio mfanye halahala, maana hatuna usalama tena. Hasidi yule atakosa kufanya lolote ili mradi aweze Hasidi yule atakosa kufanya lolote ili mradi aweke vibarakala wake matango na asalie uongozini. Kumbuka vitimbi alivyowahi kukufanyia wakati wa uchaguzi uliopita. Huenda anakupangia maovu zaidi, Mangwasha alitamka kwa sauti kubwa. Chunga ulimi wako. Kuna zina masikio dada. Kuta zina masikio dada, alionya Lonare. Pole kaka, lakini huu ni ubaguzi na ukatili wa hali ya juu, Mangwasha alitamka kwa fadhaiko. Wawili hao waliagana. Mangwasha alijawa na wasiwasi iwapo Lonare angetibua mipango ya mahasidi wake. Alipowasili nyumbani siku hiyo, aliwakuta wanao wamesharudi kutoka shuleni. Aliwatayarishia chai. Baadaye aliketi nao ili awasaidie kufanya kazi walizopewa na walimu. Baada ya kula chajio, watoto walikwenda kulala. Mangwasha alikaa sebuleni mwake akiwaza mahali ambapo angepata pesa za kununulia wanawe sare mpya za shule. Walimu wao waliwaambia juma lijalo wasirudi shuleni kama hawana sare mpya. Sasa atoe wapi pesa? Alijua tatizo lake halikuwa na dawa wala kafara. Ulitima ulikuwa unabisha hodi taratibu. Uchechefu wa pesa uliomfika ni yeye tu aliyejua. Mangwasha hakutaka kumwonyesha yeyote kwamba ana uhitaji. Rafikiye Mbughulu katu hakujua matatizo yaliyokuwa yakimsibu.
Alihiari kukopa vitu dukani kuliko kumwomba mtu kitu chochote. Alifahamu kuwa vitu vyovyote alivyokopa angelipa. Vya kupewa hakuwa na haja navyo. Mangwasha alifahamu pia kwamba walimu hao hawana makosa. Watoto walihitaji sare mpya. Zile walizovaa zilikuwa zimechakaa sana. Suruali ya Sayore ilikuwa na viraka.
Kadhaa kwenye sehemu ya makalio. Shati liliraruka mgongoni na vifungo kadhaa vilikuwa vimepotea. Rinda la Kajewa lilikuwa limeraruka raruraru. Alijisitiri kwa kuvaa sweta ambayo pia ilikuwa haina vifungo. Mikoba yao ya vitabu iling'ong'a na kudondosha vilivyokuwa ndani kila mara. Iliwabidi waishike vizuri ili vitabu visipotee walipokuwa wakienda na kutoka shuleni. Ghafla Mangwasha aliinuka akaingia chumbani mwake. Huko alipindua kila kitu akitafuta angalau noti iliyojificha mahali. Alichakura ndani ya vipochi na mabegi. Akafungua masanduku na kuchakura, huku akivitoa vilivyositiriwa humo. Hakupata kitu. Alikumbuka kuna mikoba miwili aliyoitundika humo chumbani na ambayo haitumii. Aliikimbilia na kuzidi kuchakura, lakini wapi. Mchakuro huo ulipokamilika, alishusha pumzi na kusema, pesa zimeamua kuniambaa kama muuaji. Hata dhumni hamna. Haya, tokomeeni basi. Labda mmeangana na mlima kujificha nyote mafichoni. Alisonya na kurejea tena sebuleni. Mangwasha hakutaka kumkopa yeyote pesa. Alijua mwisho wa mwezi haukuwa mbali. Alishangaa kwa nini kila mara vitu huisha nyumbani mwake ifikapo tarehe kama hizi. Chumvi huisha, mafuta ya kupikia nayo huamua kuisha, sukari pamoja na vyote vya muhimu huadimika wakati huu. Aliamua kesho angeenda kumwona mwalimu mkuu angalau amvumilie hadi mwisho wa mwezi.
Alipokuwa akiwazia haya, alisikia mlango unabishwa. Nani kanijia saa hizi jamani? Wakati kama huu watu wanapaswa kuwa majumbani mwao, alisema kwa sauti ya chini. Alinyanyuka na kufungua mlango. Kidogo angezirai kwa yale aliyoona. Alijaribu kufunga mlango lakini alichelewa, kwani mtu huyo aliusukuma akaingia ndani kwa kishindo. Ala, unaingiaje kwa pupa namna hii? Kwani hapa ni kwako? Mangwasha alitamka kwa mshangao akiwa ameshikilia simu yake ya mkononi. Unataka kuwaita polisi? Ehe. Sagilu alicheka kwa bezo. Waite. Unadhani mapenzi yanaogopa polisi? Wapigie simu waje. Hii hapa simu. Kwani naona hiyo yako haina credit. Alimnyoshea rununu yake. Mangwasha alisalia kumkazia macho tu kama aliona kizuu. Sagilu alijipoteka kitini, utadhani yuko kwake. Mangwasha hakuamini macho yake. Sagilu alimtazama kwa muda huku akitia anga usoni. Kisha alitoa kicheko kirefu na kusema, "Ah, usifadhaike hivyo. Wajua, watu husema kwamba kicheko ni tabasamu lililopasuka. Hivyo usinilaumu. Ninaomba nawe pia utabasamu. Ukiwa na tabasamu utapata chochote na kwenda popote utakapo duniani. Usizeeshe uso wako kwa kununa. Utatoa makunyanzi ungali mdogo." Mangwasha alisimama pale kama aliyenyang'anywa ulimi. Sasa alimuona Sagilu kama jitu linalomkosesha matumaini ya kuishi. Mbele yake aliona jinyama lililopania kumwangamiza na familia yake. Kwa nini mzee huyu aendelee kumwandama hata baada ya kumtorosha mumewe? Hata baada ya yeye kumwambia hamtaki? Alijiuliza maswali ambayo angemuuliza asidi wake huyo ili kupata majibu.
Mbona umekonda sana siku hizi? Matatizo unayo mengi hata kama hutaki kusema. Yote yameandikwa usoni. Macho yako madogo yaliyokuwa maangavu Kwenye vishimo vikavu. Uso uliokuwa na tabasamu ya kumfanya mtu akuruwae, sasa unatangaza madhila matupu. Tafadhali mzee Sagilu, toka uende, Mangwasha alisema kwa unyenyekevu. Hakutaka kuzua rabsha mwake nyumbani na kuwaamsha wanawe waliolala. Yanauma sio? Ukweli mchungu bibie. Nimekuja kukujulia hali tu na kukupa bahasha hii, Sagilu alisema na kumnyooshea mkono ambao ulishika bahasha ndogo nyeupe. Mangwasha alitumbulia macho lakini hakuichukua. Badala yake, aliufungua mlango na kumwashiria atoke. Ala, hutaki hata kujua ni nini kilicho ndani? Hata kama umekasirika, mie sijali. Penye penzi matusi hayaumi, Sagilu alitamka na kuiweka bahasha hiyo mezani. Alipojaribu kutoka, Mangwasha aliichukua na kumrushia. Ilipotupika, noti mpya za shilingi 1000 zilitoka zikapeperushwa na upepo huko nje. Okota milungula yako, endelea kumtowesha asikumbuke kwake, lakini hunipati ng'o, Mangwasha alimwambia na kumgongea mlango. Huko nje alimsikia Sagilu akisema kwa sauti, mimi Sagilu sijakataliwa na mwanamke yeyote, wewe unishindi. Baada ya tukio hili, Mangwasha alifululiza hadi kitandani mwake. Huko alijifunika shuka gubigubi akalia hadi usingizi kumtwaa. Akiwa usingizini, aliota ndoto ya kutisha sana. Aliota anafukuzwa na jinyama kubwa sana.
Nyama lilikuwa jeusi, limeota nywele ndefu hadi usoni. Lilitoa sauti kama radi. Kila lilipofunua kinywa kutoa sauti, machonge makubwa ya meno yalionekana. Ulimi wake mrefu na mwekundu ulishuka hadi kidevuni. Macho yake ya kutisha yalimtazama Mangwasha kwa ghadhabu. Mangwasha alipinduka guu begani akakimbia kwa kadri miguu yake ilivyomwezesha, lakini mkimbio huo uliotatizwa na nguvu asiyoielewa. Kila alipojaribu kukimbia alijikwaa na kuanguka. Alipotazama nyuma aliona jinyama hilo pia likijikwaa na kuanguka. Mwendo ukawa huu wa kujikwaa na kuanguka hadi Mangwasha akakimbiliana na moto mkubwa. Mwendo ukawa huu wa kujikwaa na kuanguka hadi Mangwasha akakabiliana na moto mkubwa mbele yake. Moto ulitoa miale mikali sana. Ulikuwa ukiteketeza kila kilichokuwa mbele yake. Ulikuwa ukimkaribia Mangwasha kwa kasi mno. Ajabu ni kwamba moto huo uliwaka lakini hakukuwa na dalili ya moshi. Mangwasha alishangaa. Kuna moto unawaka bila moshi? Alipotazama nyuma, jinyama hilo lilikuwa linamjia kwa kasi zaidi. Sasa lilikuwa likitoa mlio mkubwa mno. Kila lilipofunua jinywa lake kutoa mlio, noti mpya za shilingi 1000 zilimiminika na kupeperushwa na upepo. Mangwasha alipotazama mbele, miale ya moto huo nayo ilikuwa ikimkaribia, ndimi zake zikijitahidi kumramba na kumwangamiza. Hakujua akimbilie wapi. Sasa afanye nini? Alitazama chini akaokota jinga la moto lililokuwa likiwaka. Alilitupia lile jinyama lakini likahepa. Alihisi maisha yake yamo hatarini. Aliinama akachukua jinga jingine kubwa zaidi na kurusha kwa nguvu zake zote. Jinga lilipasukia usoni mwa jinyama hilo. Mangwasha aliliona likianguka chini na kugaragara kwa uchungu. Lilitoa mlio uliotetemesha ardhi.
Kila lilipofungua jicho lake, manoti ya pesa yalitoka kwa wingi sasa na kupeperuka angani. Sarafu mpya pia zilimwagika kutoka katika jinywa hilo. Mangwasha hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuchota zile sarafu. Alipozitazama, zilimtafishi na kumtia kichefuchefu. Hapo alipata nafasi ya kulikimbia na kujisalimisha Hilo lilimshtua sana hadi akaamka. Mwili wote uliloa jasho. Alijaribu kulala tena lakini akashindwa kabisa. Hapo ndipo aliposikia mayowe huko nje. Wanaume kwa wanawake, wote walipiga mayowe mfululizo. Kuna nini? Alifungua dirisha la chumba chake akatazama nje. Mama yangu, mtaa mzima wa Matango ulikuwa unateketea. Moto ulikuwa ukisambaa kila mahali kwa haraka sana. Kelele za watu zilizidi kuanikiza. Ndipo alipowaamsha wanawe waondoke upesi. Alijua hakuna usalama pale. Maneno ya Chifu Mshabaha